So guys, I hope mko poa. I hope Mungu amewalinda. And I hope mmeweza kututazama kwa kila kitu ambacho ama kwa kila activity, kwa kila progress tumeweza kufanya. And before niendelee mbele sana guys, Senior Dave team nawakaribisha sana kwa hii live. And venye mnaniona siko fiti, I'm not okay. Kuna kuanga na personal issues ambazo mtu anakuwa nazo zinamsumbua, but kuna watu ambao anaweza share nao issues zake za ndani. And sijui kama mtaniruhusu niongee juu hii kitu imekuwa ikiniuma sana na sijai hata ambia Senior Dave, and Senior Dave is like a father to me. Is like sijai hata ambia Elvo, sijai ambia Wambo, sijai ambia anyone. Hii kitu imekuwa ikinisumbua sana. Sasa wanasemanga ongea ikutoke. Mi nimeona Dave anashughulika huko kusaidia mama Freddy. Huyo ni Tasha. Hi to Tasha. And Karen, hi to. And sijui kama mtaniruhusu niongee. Mi hata kama ni kuacha kazi ya udirector, afadhali niache. But hii kitu mi afadhali nitoke. Juu hakuna haja ukae na kitu ifike kwa koo. Unasikia unataka kutapika. Na ukitapika utaumia. Anaitwa Sarah Justus. I'm not okay. I'm not okay. I'm very low and I've got a lot in my mind, running in my mind. Na imekuwa ikinisumbua from I think ni a month. Yeah, it's something a month or one, yeah, since niingia hapo kwa Senior Dave. So hii kitu inanisumbua sana. Sijui hata hii ikifikia Senior Dave. Juu you know I'm using, natumia mpaka YouTube channel yake. Sijui atanichukuliaje, sijui atanifuta kazi. Sijui, I don't know. Sasa sijui mtaniruhusu niongee na sijui kama mtanitetea in case if this reaches Senior Dave na staff yake yote, juu kitu nitaongea hapa leo mi nimeamua tu niongee ukweli. Mniruhusu tu kindly guys. Mi mniruhusu tu niongee ukweli. I've been going through a lot trauma and mental disturbance. Hii kitu imekuwa ikicreate disturbance kwa mind yangu. Sijui nitaanzia wapi. Anyway, Senior Dave, you get to hear this. Hata kama najua hana simu sahi. Mi nimefanya tu kutoka, mkiona hata niko kwa gari. Nimefanya tu kutoka Waepa kidogo nikuje nifungue hii live. Naona mnanisikiza. Sasa nataka mni promise kitu moja. If I speak out my mind, if I speak out what is eating me inside, na ikuje inifanye ni kujifanye niache kazi, kindly mi naomba tu mnitetee kwa Senior Dave. Juu unajua si tunakaanga pale tunakuwa na meeting ya staff. Na nimetaka sana kusema hii kitu but haina haja uchomee mwanaume mwenzako, haina haja uongee mbaya ama uongee kitu iharibie mtu mwingine. But mi leo nimeona niongee juu sasa hata kama ni wewe utafanyaje? Sasa sijui naona watu wanaambia Freddy kwanza please. Sasa nikiambia Freddy ndi itakuwa worse. Hii kitu nataka kusema hapa in case nifikie Freddy. Sijui venye itakuwa. Itakuwa very worse. Wacha hata si, afadhali Senior Dave anaweza nisikiza ama anaweza tolerate hii kitu nataka kusema hapa. But ikijaribu kufikia, wacha hata asikie tu fununu kwa masikio yake. This will be very very, I don't know what will happen. So mi nimekuja hapa kuongelesha nyinyi fans juu nyinyi mnawatchingi everything nafanya yenye mi na shoot na kwa kamera mna watch everything. So huyu nani anaongelea Ndolo? Ndolo is not here. I'm speaking about myself right now. Hii kitu inaniuma. So if utanisikiza unipe advice ni sawa. Stori za Ndolo ziliisha, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mi sahii niko hapa, nimefungua hii live niwaongeleshe. Kindly. Huyu nani anasema listen to me please. I'm listening. I'm listening to you guys. But now you also have to listen to me. Mi nashindwa nitaitoa aje, nashindwa nitaanza aje kuongea hii kitu initoke.
I'm wondering. First, naogopea kazi yangu kupoteza. Secondly, naogopa hii kitu ikitoka, the outcome itakuwa nini? Anyway, naona watu wengi wanasema hapa wananisikiza and I have to let it out. I can't Dev, siwezi ambia Dev. Na sijai mwambia hii kitu imefanyika for a month and half, a month and a half, na sijai mwambia. Sijai fikiria hata kumwambia. Juu mimi sijui atanichukulia aje ama the way nyinyi mtanichukulia, unajua people are very different. Haya. So I just have to speak it. Mi siwezi, wacha niseme kama mbaya mbaya. Mwenye kama Dave ataamua nifute kazi juu ya kutumia channel yake kusema ukweli ni sawa. Mi I'll live to be honest and speak out the truth. Juu sahii venye mnajua mimi am a transformed person. Yeah, I love God and mimi kujihusisha na mambo ingine yenye ni ya kiushetani mi siwezi. Na hii kitu lazima niseme. So guys, there is this certain person ako online. This guy has been beating around the bush for the first 2 weeks. Aliitisha namba yangu kwa one of the staffs wa Senior Dave. Aliitisha namba yangu. So I thought maybe ni juu yeye ako online and sisi ni brand, this is Senior Dave and we are helping people. I thought alikuwa anataka kuniuliza swali juu hiyo time tulikuwa mission. So I thought anataka kuniuliza swali. But the way alikam in, mimi hiyo story haikunibamba. Huyu jamaa sijui alianza kunitext after amepata namba yangu. Ananitext, he's a man. Ananiambia ananipenda juu ya mwanya wangu. Ananiambia ananipenda juu ya lips zangu. Ananiambia aliona tuliachana na bibi yangu but nisiworry. He is there, he will be there for me. Just imagine. Na hii kitu imekuwa ikiniuma. Mimi sitaki kujipata kwa hiyo side ingine ya minority. I don't want to get myself there. You are, guys mnacheka and this thing is so serious. Mi naumia. Hakuna kitu mbaya kama kudisturbiwa hapa. Hakuna kitu mbaya. Na mi kama Senior Dave atanifuta kazi juu ya hii kusema hii mambo, mi acha tu nifutwe kazi, but I know you mtanitetea juu kama mnapenda kazi mi nafanya, I know mtanitetea. So guys, mi naumia emotionally, I'm stressed, I'm disturbed. Mi hata sijui naweza fanya aje. Imagining a man coming to you anakusweet talk, anakutongoza manze. Mi mpaka nafikiria nasema enyewe dunia inaisha. Mimi sasa na mwenye yangu hii, ati mwanaume anakuja anasema I love you because of your gap in your teeth. Hii ni mapengo yangu. Yes, niling'oa meno juu ya ugonjwa. Nilikuwa na shida nikang'oa. Mwanaume anakuja ananiambia ananipenda. Na mi nika stick to my word nikamwambia I'm not a gay. Mi siwezi kuwa gay. I'm straight and siwezi kuwa gay mimi. Mi niko na destiny, I have a life to, I have a future to uphold. That is, nataka watoto, nataka bibi nioe, nikae na familia yangu. Dave, I'm sorry for this, but if you get to hear this, just know that imenifika kwa kome na mi siwezi ongea, siwezi kuface nikwambie kitu kama hii juu utachukia huyu jamaa, you'll hate him because maybe the relationship, the bond mko nayo na yeye, because he's someone mwenye ako online kama wewe. Maybe you have ties. So I'm really so I apologize in advance if you get to see this live ama uiwatch baadaye. Mi naomba tu msamaha saa hii, but I'm ready for any consequences zenye zitatokea due to me speaking out whatever is hitting me. Hakuna haja nifanye kazi, niko kwa kamera nakumbuka kitu fulani inanitendekea, then na hata naweza angusha kamera. I can't tolerate these guys. I can't. Mi naumia. Na mi nataka tu mni advice. Huyu jamani, should I expose him? Huyu jamaa nimemblock. Yeah, nimeblock huyu jamaa several times. Hata niko na evidence. I don't know where my phone is. Nimeblock huyu jamaa several times.
But the guy still insists kutumia other numbers. Mpaka ananicall na private number na siwezi kosa kushika, mi sikosangi kushika namba ya mtu. Because maybe the person is anahitaji msaada kutoka kwangu. So mi nimekuwa nikishika namsikiza napata ni yeye. Ananiambia mbona namlenga. Like mimi nafaa kutongoza dem mama nafaa kutongozwa na mwanaume for real? Mi nataka tu mni advise. Should I mimi kai Jesus. Huyu jamaa nimesikia story mingi sana kwake. Mi nimefanya uchunguzi wangu na sija involve any staff wa Senior Dave, sija involve anyone close to Senior Dave, na hakuna information nimepata around someone close to us, to the brand ya Senior Dave. Hii naye nimefanya peke yangu. Nilikuwa nataka kujua what kind of a person is this. Huyu jamaa nasikia alilala na mtoto wake. I think ni malaana zinamsumbua. Dozi na mtoto wake alikaama, sijui ako Somalia ama ako nchi gani, hayuko Kenya. Aniambia venye ataniprovidea visa na sijui ni ay, Jesus. Guys, mi nataka tu mni advise. Why should I do? Nifanye nini? Mpaka sometimes nikianza kuomba, when I'm in prayer, faith yangu inakuwa na lose faith. Juu this is like a demon attacking me. Unajua homosexuality inakuanga, this is a demon. Sijui watu wanasema aje. Carol anasema hiyo sio kitu ya kusumbua. Carol, you don't know when the spirit is haunting you. Kuna kitu inaitanga nyota. When the evil spirits are looking for you, watatumia anyway. And I know hii ni devil, hii ni devil, evil spirit inajaribu kunitafuta. And I rebuke you in the name of Jesus Christ. When you lala na mtoto wako, when nilisikia, mpaka sasa unajifungianga kwa nyumba. Ukipiga recording hapo, ukipiga recording kwa nyumba. I just expose you. I just expose you. Juu enough is enough. Mi siwezi endelea. Aki mi siwezi endelea. I can't. Mi siwezi endelea kusomanga messages na kublock hii number, unakuja na hii unanitext. And I have the evidence. Mi siwezi danganya. Ukisikia mi nimeongea kitu guys, mi imenifika kwako. And inanipatia mpaka sijui wanaitanga aje, sijui wazungu wanaitanga aje. Inanipatia ile kitu unakumbuka you are going to face, like nani ashaikuwa na nightmare? Ukiona giza unaogopa, unasema mbona tu kusikwenge mchana mpaka kutoka. I know there is my mom's here, kuna my father's here. This guy is like you. Ni kama I'm supposed to call him dad. But anashinda akiniita babe, babe. Mbona ukatie mwanaume? Unashinda tu kukaa na bibi, unakuja unanikatia shwari. So guys, mi nataka tu niwatume kwa huyu jamaa. Nataka niwatume kwa huyu jamaa. Mi sitaki kujua sasa. Wacha hata ajulikane juu asipojulikana hii kitu itaendelea. Na mi nataka iishe. Anyway, I'm sorry nimeanza hii live hata bila kuomba juu hii kitu ilikuwa inaniuma sana. But mi nataka kuwatuma. Kama mtu anajua Simeon mahali penye huko. Fans, mi nawatuma kwa Simeon. Mwambie Simeon aniache kabisa. Mimi I'm not a woman. Mimi I'm a man and I'm straight. Sikutaka ifike hapa. Nimemkataza mara kadhaa but sikutaka ifike hapa. Tafuta bibi uoe, wachane na mimi. Tafuta, I repeat, just look for a woman and marry. Leave me alone. Kindly. Anyway, kuna kitu imeendelea. I think hata saa hii na feel kuna kitu imenitoka. When nimeongea hivyo, I feel kuna kitu imenitoka. There was a load on my back but nasikia imenitoka. Imenitoka kabisa. And if Dave get to hear this, Dave, nakuomba msamaha mbele ya mafans wako, mbele ya kila mtu, mbele ya ulimwengu. I know you are known everywhere internationally. Kuomba msamaha. I had to speak it out kindly.
Mi sitaki kuingia kwa homosexuality, sitaki shetani aniteke nyara tena nirudi mahali penye nilikuwa. I don't want that. Anyway guys, I hope mko poa. Sorry nimeanza live bila kuomba. Mtaniruhusu niseme tu a word of prayer, then I think I'll take you to where Senior Dave and Mama Fred and DCI R. I think wako kwa, I think they were preparing something ama sijui walikuwa wanafanya. Walikuwa wanajaribu ku Mama Fred alikuwa very, mwili wake umekuwa umedhoofika, anasikia baridi, so walikuwa wanajaribu kukaa kwa moto pale. Hata nimetoka hapo nikakuja nilikuwa na vest juu huwa tunakaa hapo kwa moto, nikavaa hii juu ya baridi huku. So acha niombe then I take you guys there. So let's believe and pray. I think sijakosea, mi nawatuma kwa Simeon, mwambieni Simeon aniache. Mi si mwanamke, hivyo ndio nimesema, and I repeat. Simeon, achana na mimi, I'm not a woman. Uliitisha namba yangu, I thought unaitisha namba yangu kwa uzuri wa kusaidia for the growth of our brand and yours for the ties, but mimi mambo na kunikatia mimi sitaki. Kindly. So guys, let me pray. Our Heavenly Father, we bow down at your feet. We say thank you because of this evening. We say thank you because of the lives of your people, the one that are watching, the one that are following us online on YouTube. Father, I say thank you. We are so grateful, and I bless each and every person. I know that, Father, we might have gone wrong, we might have gone astray in our thinking, in our talking, in our doing, with or without knowing. But we just humbly, with a broken heart, we ask for your forgiveness, O King of Glory. You are the God that has mercy, God that never, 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 never judge his people to death, O King of Glory. We just ask for your forgiveness. May you forgive us, Almighty Father. Forgive even those people that are doing evil. Those people that are, they take us into temptation. Oh Lord, may you turn their ways, O King of Glory. Let them come back to you, O King of Glory. You created human race so that they can worship you, they can walk according to your commandments. I pray that, mighty Father, may they lose every satanic ties, every satanic knots that have been tied against their life. I lose them in the mighty name of Jesus Christ. There might be a fan here who is going under the same situation I'm going through, O King of Glory. May you disconnect each and disconnect any bond, any opposing forces that might be happening right now. I lose them. I disconnect them in the mighty name of Jesus Christ. As we begin this life, I pray that Father, lead us, take out what is ours and impart us with what is yours, O King of Glory. Let your spirit lead us, Almighty Father, this night. I pray knowing that you are prayer answering God, and I pray with faith knowing that you will answer prayers to each and every person that is praying unto you, O King of Glory. I resend this prayer in the mighty name of Jesus Christ, believing and praying. Amen. I want to see everyone saying amen, amen, amen. So, guys, let me take you to where Dave and Mama Fred, I think hata Baba Fred ako hapo. Yeah, I think Baba Fred ako hapo. Let me take you there. Mtaniallow, nitazima hii kidogo. Mi ni mweusi. Mtanizoea tu, I'm dark. Mtanizoea, I'm very dark. Sijui wako wapi. Sijui nimefunga, sijui kia gari nimeacha wapi. How are people saying? Kwanza akiona mwanya na danda anakufa. Guys, usimulike wewe, ask for permission that first. Simeon sa yako Kenya. Simeon unaita Dande babe. Mbona leo? Simeon wewe Dande matako zako zitakuwa na scratches. Mi sitaki kufinywa matako mimi. Mtu badala atafute bibi, anashinda ametafuta wanaume. Mbona sipati kia hii gari? Hii si mwanya, hii si mwanya, hii ni mapengo nilitoa meno juu ya kuumwa na meno. I'm even planning to replace it. Na plan kuiweka ingine. So mi mtu asinipende juu Maybe if you are a lady and you love me, yeah, I'm straight. If you are a lady and you be pleased with my mwanya or mapengo, yeah, I'm good. I'm good. I'm good. But mimi mwanaume kuniambia ananipenda, ay, that's abomination. Hata sijaiona kitu kwetu sisi from my ancestral wanaitanga great great grandfather. Sijaisikia story kama hiyo kwetu. Sijaisikia story kama hiyo kwetu ati jamaa analala na jamaa mwenzake. I've stayed with my cousins, I've never heard of that nini. Hiyo ni ushetani, homosexuality. I command, mimi sitaki homosexuality kwa maisha yangu. I don't want that. I have evidence. By the way, kuna watu wanasema niweke evidence. Niko na evidence. Niko na evidence. But why, mbona nimwanike? Mi sitaki the whole world ijue. Niko na evidence. Ama mtu anachukulia advantage juu sasa sina bibi, niko single. Eh? Anyway, let me take you guys to, yeah, thank you sana. Thank you so much, Ruth Kamau. Thank you so much. Thank you so much. I'm free in Jesus' name. Indeed, in Jesus' mighty name, I'm free. Spirit of homosexuality, I rebuke you in the name of Jesus Christ. Watu wanauliza Simeon Mugani. Kwani hamjui DCI mwenye anajiita DCI ama sijui anashona manguo ama sijui ni DCI ama anashona manguo. I don't know the kind of a person he is. Anashindanga kuna hii ngoma inaimbanga yaya unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Ayaye. Oyaya. Wewe nakuimbie wimbo. Ndio maana hata ulikataa kuoa ama sijui bibi alikutoroka. Anyway, I think they are here. I think they are here. And Dave is here.
Yes, sir.
Dave, niko poa, nimetoka tu kuanzisha live saa hii.
Niaje?
Hata sijakaa. I think, but anyway, nimetoka kuanzisha tu saa hii, nimeomba.
Tunataka kupika samaki hapa.
Ndio umeosha moto.
Kai, kwani ushaingia live bro?
Nimeingia live, nimetoka kuanzisha tu saa hii kindly. Na sikuwa nimekuambia.
Mbona unaingia live na sijakwambia? Si at least ungeniambia hata nidunge tai. Unanipata aje?
I'm sorry nimekupata off guard.
Naona najaribu kutengeneza.
Hata na slippers.
Jaribu kutengeneza moto hapa hata haikui.
We. So nimeambia fans wa like the live but sioni wakilike. Nimejaribu kuambia.
Mbona unaingia?
Nimeingia tu juu saa time nilikuwa naona
Hebu achilia ngoja
Kidogo tu.
imeisha.
kidogo.
Haya,
Yes. Okay. Wacha kwanza nisalimie mafans basi.
kindly do this.
Although nilikuwa nataka kwanza tuwashe moto. Unajua tunataka kupika kidogo. Ndio tumekuja. Hi guys, how are you? Thank you very much for coming live to watch us. God bless you. We always salute you. Na tunasemanga mbarikiwe sana. Sasa ndio tumetoka hosi. Hata nimehema kwa sababu nilikuwa natafuta kuni. Tunataka kupika before masaa iende sana. Na as you can see guys, tuko hapa na Mr. DCI na pia wazazi wake hapa, lakini before uonyeshe wazazi, nikitaka at least Mr. DCI aweze kusema a word, aweze kusalimia mafans, awaambie anasikiaje.
Sufuria iko wapi?
Australia.
Iko?
Naweza tumia hii ama
Angalia ile tulitumia jana.
naweza tumia hii? Yeah.
Ilikuwa gani? Si ni wewe, ni wewe ulitumia, uliileta.
Hii, si ndio? Ah, iko sawa. Hii ndio tulikuwa tumepikia chai. Acha nioshe kwanza.
Angalia.
Yes. Salimia watu tukiongea.
Oh, leo tunapika tukiwa live.
Yes.
Yes, habari zenu mafans. Oh, sisi tuko hapa. Kuna pahali tumechelewa kidogo, tulikuwa tunakuja hivyo, na saa hii ndio tunataka kupika hapa. Tunataka tuunde kaugali hapa ndio tuweze kukula. Senior ndio anakoroga hii ugali ya watu kama tano hivi, si ndio senior? Sasa sisi tuko hapa na tunawapenda sana kwa sababu nyinyi ni watu wa maana sana.
Maji umeweka wapi Mr. Fredrick?
Tuko hapa.
Hapa.
Eh,
Aha. We,
hata hiyo ingine iko na maji.
leo ni kazi, si ndio?
Freddy, watu ni kama hawajakusikia vizuri, anasema sauti.
Hey, Sauti yangu inasumbuanga. Mi nasema sisi ndio tunapika,
Yeah, ndio tunapika huko.
Ndio tumefika huku. Though ni late, ndio tunajaribu kupika pika hapa.
Alafu hii ni jiko ambayo pia inaonekana imekaa muda sana before iwakishwe moto.
Eh, wajua hapa, ona hata floor. Unaona vile kunakaa?
Eh?
Eh?
Lakini tutatengeneza kesho, si ndio?
Tunatengeneza hii.
Kuwe sawa. Thank you, thank you very much.
Tutang'ang'ana. So sisi tunawapenda kuwa sawa. Eh, sisi tunapika na kuni.
Ah, yeah. Acha kwanza tuweke kasupu kidogo.
Eh.
Yeah, so guys, we are great. Tumemaliza shughuli, tumehama. Mkiona tukipanga panga hapa ni vile maneno iko na mambo iko sawa, as you can see guys, na tunashukuru sana kwa sababu Mungu ametuwezesha tumeweza kutoka hosi tukiwa salama. Na pia nikiangalia hapa babake Fredrick yuko hapa na pia mamake Fredrick yako hapa. Although kuna giza, unajua hapa hatujafanikiwa kukuwa na ile bulb ile solar kwa sababu stima haijafika, lakini tuna hope itafika. Sawa. Yes. Unaweza tuwekea light.
Eh, acha niwekee hii yangu though haitakaa sana.
Tuwekee light.
Juu betri usikuwa nimecharge.
Tuwekee at least itakuwa sawa, si ndio?
Unaweza nishikia kidogo DCI ni
Acha nikusikie kidogo.
Oh.
Eh,
So Mr. Fredrick, tell people something.
I tell them something.
Yes.
See, they know I love them so much.
Yeah. You are just cooking ugali here.
We want to prepare ugali. How do we call ugali in English?
We call it unga.
Huh? Unga. Wewe ulipiga class.
Mimi nilifika tu.
Sawa, nipe niendelee na kazi yangu sasa.
Ugali is called bread.
Yes.
Yes.
It is called bread.
Bread.
What about now chapati?
Chapati.
And what about the Broadway? What's the name of Broadway?
Broadway. Broadway is bread.
Bread.
But this one is also called bread.
Yeah, thank you, thank you guys. As you can see, tuko na wazazi wetu hapa. I think time is enough niweze kuwapea pia nafasi waweze kusalimia mfasi wetu. Tuanze na mzee wa boma ambaye ni Baba Fredrick. How are you mzee?
Yeah, fine, fine.
Nisalimie.
Yeah, fine.
Uko aje?
Ah, niko fit.
Ehe.
Lakini leo nimefurahi sana kwa timu ya Dave. Nilipata bibi ambayo ilipotea. Sasa nimefurahi sana
Hallelujah.
Hallelujah, amen.
kama tumepatikana leo. Nimefurahi sana na nimefanyia hawa asante sana kwa bidii yao.
Yes. Ni kweli.
Tulikuja ku assist me here.
Yes.
Nimepiga asante sana.
Okay.
Yes.
Ah, nashukuru sana.
Yes.
Wow, thank you, thank you, thank you. Mama Fredrick, how are you? Uko aje? Uko poa? Hata mimi niko poa sana. Naomba tu uchukue hii nafasi usalimie watu, hata kama utawasalimia na Kijaluo iko sawa, watakuelewa, ama pia Mr. Fredrick atatusaidia kuielezea zaidi.
Amosou ni oimore uru.
Oimore ahinya.
Ago erokamano. Kaka nyo utimo teko ma uyuda kuma nyo antie, lakini pod awinjo denda lit matin. Ok angima maber.
Nasema upaguze kamera director.
Okay, acha nifanye hivyo.
Sasa paguze kamera ndio tuweze kuonekana vizuri. Kwa pia najua huku network inaweza kuwa chini.
Eh, mtu anaweza influence.
Koro agonu erokamano ahinya maduong'. Utem bedo gi ngufu ma un godo no. Unyalo konyo jomoko bende machalo kaka nyo an. Erokamano.
Yes.
Asante sana. Fredrick, hebu tuelezee vile mama amesema.
Yes, sir.
Unajua pia watu.
Oh, amesema ameshukuru sana.
Yes. Yes.
Muendelee na huo mioyo wa kusaidia watu na mkuje mkasaidia tena watu wengine.
Ni kweli.
Yes.
Thank you, thank you.
Na ameshukuru sana. Amesema bado anasikia mwili haijakuwa sawa vile, but amesema anajua with the time itakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa sawa.
Yes.
Okay. Wow, mom. Nani? Mr. Fredrick.
Yes.
Utasonga kidogo sana kwa sababu unajua.
Mimi?
Yes.
Hii iko ready hapa.
Iko ready?
Hii.
Ama utapunguza gas kidogo?
Hiyo kuni. Sasa tutakula saa ngapi? Si unajua tunafaa tuendelee tukipika. Ndio labda tukimaliza tuwe hiyo nini kuwe iko ready.
Watu wanasema wanataka kubuyia mamu gas. Naona wamesema watu kama watano.
Ya gas.
Unataka wambuyie wapi?
Eh?
Mam, watu wanataka kubuyia gas. Wanataka upikage sasa na gas. Hivyo ndio nimeona wanasema. Hata mama amefurahia. Waambie utashukuru sana. Waambie utashukuru sana. Yes. Guys, tubuyie mamu gas. Wamesema hautapika na kuni tena.
Kuni ziko pale. Hebu, hizi ni senior, hii ni kazi ya senior hii. Senior anachangamkanga. Alileta na kuni ziko hapa sasa.
Yes. That's nice. Thank you, thank you guys.
Yes.
By the way, tunaweza hata fikiria nini tunaweza buyia ingine mama hapa. Apart from gas. Tunaweza buy mama.
Network imekataa.
Inasumbua lakini.
Wach gima idwaro.
Super drum.
Super drum.
Kuweka maji.
Super drum ni ya kuweka maji. Inaitwa super drum.
Super drum.
Kuna kadogo.
Kwetu tunaitaga drum.
Wapi?
Hapa hivi. Kama ni hapa tu kwa hii.
Na huko kuna baridi.
Kwa sababu unajua tutumia hapa. Mama, kaeni hapa. Hata kaeni tu hapa. Kaeni tu hapa.
Chukua kiti baba. Hizi kaa
Mr. Fredrick, network ikisumbua hivyo itatuharibia kazi. Si unaelewa?
Itaniharibia kazi.
Itatuharibia kazi.
Oh.
Itafanya mama asisikie vizuri kwa mafans.
Oh.
Na unajua sio fiti. Si ndio? So, director, I think utashika hii.
Yes, sir. Okay. No problem. Let me handle it.
Acha nishughulikie hii ugali.
Okay, shughulikia ugali na mimi niongee na mama. Mama, ni kitu gani ingine unasikia unaweza taka tukubuyie kwa hii jiko? Unaita super drum. Tuko na super drum.
Nilisikia akisema
Kiti ya kukaa.
Kiti ya kukaa kwa hapa na ya, yani yule mtu anaweza kulia hapa kwa jikoni. Meza ya jikoni ile kadogo.
Oh, kameza ka jikoni. Okay.
Yaani hii ugali tunaunda hapa.
Yes.
Tunashughulikia tu hapa kwa jikoni hapa.
Okay.
Yaani unaweza patia madhe jacket aki, mimi namhurumia baridi.
Ama kanini?
Ama hata ka kitu ajifunike.
Kabaridi unajua saa hii saa ni mbaya. Guys, hope mmetuelewa, ni vile huko ndani hakuna network na lazima tujaribu kuupdate what maybe you are planning to do for our great mom and dad. Na najua kila kitu itakuwa sawa, si ndio guys? You know, you just said that we should support this family at least wasisikie ni kama, najua mnaelewa. So number one, mmesuggest mkasema we buy a gas for our mom, na pia mkasuggest mkasema, pia mama akasuggest akasema anaweza taka kiti ya kukalia akipika pale, ndio aache kukalia, yeah. Unajua pia na ile ingine walitoa iko pale, na tunashukuru tu. Lazima mambo inaendelea, na pia ningeomba tukiendelea hivyo guys, mniambie mnataka tufanyaje kulingana na nyinyi. Na and I think, mom, hao mafans huwa wakitusikilia sana pamoja na mtoto wako ambaye anaitwa Fredrick. Hawajai tuangusha Wanapenda kusupport sana mostly kwa wazazi. So mimi ningetaka niwaulize, tunaweza tumia namba ya nani? Ama Fredrick, kuja kuja unijibie hii.
Kidogo tu.
Eh.
Mimi
Eh.
Dong' mana mari.
Yeah. Kuja unijibie hii.
Eh?
Tujue venye tutafanya.
Wewe unataka ugali uungue.
Sasa nauliza, tunataka tusupport mama, lakini pia tutumie namba ya nani?
Eh. Ah, si namba yako iko sawa.
Director,
Yes sir.
sababu ya security ama nini?
Yeah, namba yao haiwezi peana.
Hata mi naona hata watu wengi kwa comment section wanasema utumie namba yako sababu ya security.
Mhm.
Namba ikuwe yako.
Namba yako ikiwa
Fanya aje basi?
Yes sir.
Just do this. Let us open the support line. Kama kuna mtu ako hapo anataka kusupport our mom, just support through our number. Na ile kitu mtatoa tutawapatia mkiona. Ni kweli? Because that is a Senior Dave team na hiyo ndio kazi yetu, changing lives. Si ni kweli? So, mom, najua utafurahia. Mafans watasupport. Utapata kakiti na gari. Na pia utapata nini ingine? Tuambie mama, usiogope.
Meza, kitchen table.
Mesa.
Kuja, watu wanasema nini? Ama nifungulie simu.
Watu wanasema afanyiwe shopping. Yeah, naona watu wanasema shopping, shopping, afanyiwe shopping. Wengine wanasema hiyo super drum. Shopping, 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 shopping.
Kiti ya kukaa.
Ugali, eh.
Dad, umesema pia kiti ya kukaa.
Yeah, shopping tu.
Kiti ya kukaa. So,
Senior, ugali imeiva.
aya, ishaiva. Hey. Inaitangwa chakula ya soja.
Ugali.
Hivyo ndo tunakaa huko guys, as you can see, we are very happy man.
Sasa imebaki mboga. Utakulia tu hapo.
Sawa, pia oh, unataka tukulie hapa.
Utakulia tu hapo.
Okay. Kwanza ni ile napenda.
Eh.
Ile ya githeri.
Obusuma.
Naipenda sana hiyo. I love it. So, Dad, na wewe unaweza taka tukufanyie nini?
Mimi.
Kama sasa Baba Freddy, nini tunaweza kuappreciate nayo uishi kutukumbuka kama Senior Dave team and Senior Dave fan?
Nataka ile kambuzi kidogo.
Kabuzi.
Ama nini?
Ama?
Ama what do we, I don't know how to call it. Goats.
Okay.
Yes.
Aha.
Ya kuchunga hapa nyumbani.
Kabuzi.
Kambuzi kadogo.
Kabuzi kamoja.
Kamoja.
Kanatoka how much?
Hapa kitu almost 4,900.
Mulika Baba Freddy.
Naona Naona watu wanasema nisimulike ya security.
Sauti isikike. Watu wanasema kubaie ng'ombe. Eh?
Ndio.
Eh?
Hata mimi naweza kubali.
So guys, tusiahidi na tufanye, tuafanye. Si ni kweli Mr. Fredrick?
Mm.
Hakuna kitu inakuanga baya kama kuahidi mzazi kitu alafu tukose. Haki mnaweza kuwa mmeniangusha watu wangu. Yeah, so I think for that thing yenye tuko mumesema Baba Fredrick, at least nimeona unaweza taka kabuzi. Tuseme tu kabuzi.
Ndio.
Kwa sababu ng'ombe maybe inaweza kuwa ni pesa mingi na maybe wakuwe hawajakaa fiti. Ni kweli?
Ndio.
Naye mama amesema kitu ka shopping kidogo na pia ka gas. My guys, si niwapee tu at least hata kama ni 10 minutes tumalize hii shughuli. Sinaona tuko wangapi hapo?
Tuko 12 8 1290.
Si watu 1280, si mtu atume soso.
1290.
Tuendelee tu hii maana tumalize tuende nyumbani. Si ni kweli? Tuache Baba Freddy hapa na mbuzi. Next time tukikuja Christmas hapa tupate mbuzi ya kukula. Ama ni aje? Si ni kweli?
Alafu Dave, kuna kitu huku clarify about brother nani venye mlimpeleka rehab. Hizo pesa yenye tulichanga mlimtumia juu ya kutumia hizo mihadarati. Wanashinda wakiuliza. So unaweza waambia yenye
So guys, kulingana na vile tuliona nani, mimi ni Freddy tulikaa naye chini akaniambia anaweza taka tusaidie huyu brother yake. And the other thing yenye mimi niliona tungefanya ni kumpeleka just rehab, aweze kukua pale mentored na.
kila kitu ikuwe sawa kwake, kwa sababu pia kuna vile Fredrick alikuwa ananiambia napanga hata aweze kuingia polisi, aweze kuendeleza kwa sababu amesoma sana. So ile kitu imekuwa ikimkosesha ni ile kitu ambayo hatutaki kuongea sana hapa, but for now wacha kwanza aende pale aweze kumonitiwa na aweze kukansoliwa na kila kitu ikuwe sawa. Si ni kweli? Si nimewajibu? Si nimewajibu? Ama utaendelea?
Iko sawa hivyo vile umesema.
Endelea kidogo vile uliniambia ama vile tulifanya.
Ni hivyo tu vile umesema, sijasikia kama kuna kitu umeacha nje ama kuna kitu umeongeza. Ni hivyo tu vile umesema. Nikuulize, Senior, ile kanini ulikuwa umebeba ilikuwa na chumvi iko wapi?
Nini hiyo?
Ile ilikuwa na chumvi.
Oh, kale kabag.
Ile kampebu, hebu niangalilie.
Okay.
Niangalilie kwenye nilikuwa na tuweke hapo kwa mboga.
Fredrick, tell your people wamepromise kubuyia my dad mbuzi, my mom gas na kiti ya kukaa na super drum. Hebu waambie wasitulete down. Tuko mbele ya wazazi, tunaweza ibika na itakuwa ni aibu sana kwetu.
Watu wanasema tupin namba. Namba ni hiyo ya Senior David tumepin hapo. Support us 0707 967032.
Sasa mimi sina wajua hao watu wamekuwa watu wazuri sana. Wamekuwa so supportive sana kwetu hadi mtu unashindwa utawaambia aje tena. Hizi siku zote naona wamekuwa wakisaidia saidia saidia, sasa nashindwa hata ni
Nimeiweka hapo.
Yes, Helen Ngugi naleta David Muigai, Kimani Muigai.
umeipata?
Nimeiweka hapo.
Oh, umeiona.
Eh.
Oh. Umeonja hiyo nini iko sawa?
Watu wanasema the number is not pinned. Sasa sijui ni wale wana watch TV. So sijui inaweza wasomea.
Wasomee hapo.
Yeah, so guys, namba imepiniwa. If you are watching us from your television, namba ni 0707 967 032. Hiyo ndio namba tunatumia ya kuchannel in pesa ya kusupport shopping, some kitchen stuffs, alafu na mmesema tunanunua kondoo.
Kweli.
Ni kondoo ama ni mbuzi?
Ni mbuzi.
Ni mbuzi. Tunanunua mbuzi for Baba Freddy.
Mzee amesema anataka mbuzi. Saa hii hapa mbuzi ni how much, mzee?
6,800.
6800. Okay. So Dante, ambia watu ni how much?
Yes sir. Yenye sahi yenye tumefikisha.
Mbuzi
Unajua hii mkono yangu.
I mean, waambie mbuzi ni how much? Unajua
Mbuzi ni around 7, ni 7K.
7.
Mbuzi huku ni 7,000.
Kama ile ingine tulikuwa tumenunua.
Si mtu mmoja tu ajitolee tu abuyie baba Freddy mbuzi.
Mbuzi kwanza.
Na mwingine ajitolee abuyie mama Freddy kiti ya kukalia. Na pia ajitolee kumbuyia kagasi. Najua kagasi wamesema watamsupport. Si ni kweli?
Yeah, sure.
Watu wanasema wabuy nini? Itadepend na ile kitu watapata. Si ni kweli, my fans? Just do that. Mr. Nani? Dante.
Yes sir.
Wacha si tupike hapa. Wewe endeleanga hapo kuongea na mafans, kuambia wazazi wa Fredrick. Si ni kweli? Na tukifanya hivyo blessings zitatoka, zitaingia kwa vinywa zetu kama nini?
Yes sir. Amen. Amen. Amen.
Kama manyunyu manyunyu. Si ndio?
Yes.
Yeah. Mr. Fredrick. Unataka tukule samaki?
So guys,
Tutakula,
we supporting the family of Freddy's, Mama Freddy and Baba Freddy. So let's support, let's support. So number iko pale kama you are watching us via your TV, number ni 0707 967032. So hata tunaweza fanya ka challenge. We are 13 13 13 what? 1333. So tukifanya challenge ya so not much. Fanya challenge ya so na mtu mmoja ajitolee tu anunue gas venye sijui ni nani huyo alikuwa Helen. Helen alikuwa amesema atasimamia gas 20 2550 gas, yeah, complete. Alafu mtu mmoja anunue nini, super drum. Hiyo challenge ya sasa iende kwa shopping, na mwingine ajitolee 7K ya mbuzi. Ah, we are good to go, you see. So guys, let's keep on supporting, let's keep on supporting. I can see some of you, watu wanauliza zile vitu zilikuwa kwa nyumba zilienda wapi. Kuna zenye tulibeba but hatujapanga. So unajua tuwezi hama na tupange tu vitu immediately. Kuna unapata tumehama and tuko tired, we are very tired. So again tutashughulikia hiyo.
Yeah, tutashughulikia hiyo.
We have another extra one day ya kuacha kila kitu iko sawa.
Yeah. Yeah, we'll leave everything very in contact. So msijali na vitu ziko. Yeah, tulibeba, tulifaulu kubeba jana. So guys, let's support. Let's support, let's support. Namba kama unatumia namba ni gani? Huyu ni nani? Wairimu Kagia anauliza namba ni gani? Namba ni 07.
Labda ni ile namba Ama hii namba tumepini vibaya.
Ile namba ya Senior Dave. Unaweza jaribu ku nini?
Link iko sawa, sioni kama iko na shida.
Ya, kuna namba kama unatumia simu, kuna mtu anasema lakini Dande hiyo silinda ya gas mzuri. Yeah, silinda ya gas ni mzuri. I think Mama Freddy anajua, atajua kutumia gas. Atajua kutumia. Kuna mwenye anasema it's not good for
Baba Fredrick, ile nyumba ulisema tutaibomoa kesho.
Ndio.
Aha. So itabidi turudi huko tuende tuibomoe, si ni kweli?
Ndio.
Mama Fredrick, unasikiaje kusikia nyumba umeishi inabomolewa? Nimekwambia sauti yangu wanaisikianga.
Kuna wenye hizi sura zao, people are saying that is so insecure.
Oh, hatufai kurekodi.
Hatufai kuoneshana sura.
Ah, turekodi mtoto wao basi. Alafu unaiwekea hapo ndio mama anasikika ile kitu anasema.
Sasa mama unaweza tuambia.
Unasikia aje mama kusikia hiyo nyumba itabomolewa?
Okay.
So guys, saa hii naona tumeweza kusupport na 3000. Naomba tu tufikishe at least hata ifike hata kama ni 15. Si ni kweli Mr. Frederick? We have 3000 on our table. Yeah, tuendelee mama akituambia.
Oh, mom was speaking.
Achana na mama. Achana na yeye, jua mtu alishtuka vitu kama hizo. Labda unamwambia aongee mingi.
Ikuwe gumu kwake, si ni kweli?
Ikuwe ngumu, hawezi ongea hivyo mingi sana.
Kuna watu wanasema hawaoni namba. Then ni mtasema tu niwasomee juu namba ni 07.
Waambie wasome, alafu wengine Watype pale.
waandike pale. So kindly if you are listening to me, just type this number for me. Rachel, my sister, 0707 967 032.
Two.
0707 967 032. My sister Rachel, so nipini hiyo namba kindly. Naona Sofia Wanjiku amepin. Yeah, people Helen amepin.
Waambie waandike support number.
Support number. Unaandika hapo support. Unajua ukiandika tu namba watu watashindwa hii nayo ni namba ya waganga walikuwa wametusumbua.
Ndio.
So just write there support number 0707 967 032. Thank you so much. Wenye wanaandika Mungu awabariki sana.
Na usiandike Senior Dave supporters, andika support number ndio ikuwe rahisi kupin. Yeah, kama hii.
Yeah, kama hii ya Bright Star.
Bright, huyu alikuwa anaongoza shule, alikuwa anakuja top number 1. Yeah, so Baba Fredrick, mimi nafurahia kukua huku kwa sababu ya vile tumefanya kazi hapa na vile tumeweza kushirikiana, na mi najua ni huzuni sana mostly kutoka kwa boma ambayo umelelea watoto wakafika hii kiwango wamefika, tena kusikia unatoka hapo.
Yes.
Hebu tuambie ni kwa nini ukaamua na ukadecide hapo hutabishana tena.
Hapa
Sogeza kidogo ndio sauti ya daddy isikike.
Hapa niliona kutoka hapa
I mean kurudi hapo.
Kurudi hapo. Kurudi hapo niliona ni ngumu kwa maana
Hiyo vita.
Hiyo vita ilikuwa mingi sana.
Na kwani
Sitaki vita.
Na huyu brother yako amelewa hivyo na hiyo roho gumu hivyo.
Naonekana kama imerogwa, sijui kama nafuta bangi, I don't know. Naonekana ni
Lakini
Sasa nitaka nihame niende mahali penye pazuri sana.
Tutasema hata Mungu hata hapa penye Mr. Fredrick amepata for the time being, tutasema kwanza Mungu ataleta njia.
Ndio.
Na maybe hata mtakuja kujenga kwa hiyo shamba yenu yenye walikuwa na claim ndio yenu na kila kitu itakuwa sawa.
Hata mimi naona ni Namna hiyo tufuate hiyo njia.
Mimi nitakuwa najaribu sana, nitaacha kanamba kasimu in case unaweza kuwa unahitaji ama unatuhitaji tukiwa na Fredrick, tutakuwa tunakuja bio sana na tunaweza kushirikiana maybe kwa ile kitu inaweza kuwa ikikusumbua. Ni kweli.
Nataka niwache namba.
Utatupea baadaye kwa sababu Tukiweka saa hii kuna maadui wengi sana wako Wanaweza take that advantage kukuja kuwaharibia amani yenu.
Baadaye. Ndio.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Yeah. Unaweza tuambia vile umelea huyu kijana yetu Fredrick?
Fredrick, nimeona mtoto mzuri sana. Endeleeni hivi hivyo.
Mulika, mulika baba Fredrick.
Endeleeni hivi hivyo ndio.
Umemlea aje? Ama amesomea wapi akafika pahali penye amefika?
Si Mungu ndio saidia yeye kufika mahali yeye iko sahihi, akasoma, alafu Mungu ndio aliletea nyinyi tuungana ndio kuwa rafiki. Hiyo maneno ya Mungu.
Ni kweli. Hiyo ni maneno ya Mungu kweli.
Maneno ya Mungu.
Tunashukuru sana kwa sababu ulileta kijana ambaye huanga anatusaidia sana. Kama mimi amenisaidia like one month ago. Nilikuwa nimechukuliwa na watu ambao walikuwa wanataka kuniangamiza, lakini alikuja akanisaidia kwa hii kazi yake. Akaamua kuriski kazi yake, akakuja akanisaidia na hajawahi ni let down. Ni kijana ambaye anakuanga na roho mzuri na anapenda kusaidia. Na mimi najua ni kweli uko na kijana ambaye siku moja atakuja kukusaidia kwa hii maisha yako.
Hata mi naomba Mungu tukae tu kufanya kazi kidogo kidogo, Mungu taona mahali itafika.
Ni kweli.
Hiyo tu.
Sasa mimi kesho naweza rudi Nairobi, najua nitakuwa nimewacha mkiwa sawa, ama kuna pahali nasikia naumia?
Sidhani. Tutawacha na Mungu, tuwache mimi na Mungu. Mungu ndio
Atawaangalia.
Atawaangalia mimi.
Tunashukuru sana.
Ndio.
So mafans, mbuzi ya Baba Fredrick ilipatikana, tumpatie saa hii. Director, Mbuzi ilipatikana?
Yes sir. Mbuzi bado.
Aha. Na gasi ya Mama Freddy imepatikana?
Mbuzi bado, gas. I think maybe hii inaweza nunua tu gas yenye iko. Ndio inaweza nunua gas, hii haiwezi fika mbuzi na gas na ka shopping hata. Yeah.
So guys, manzi msini let down kwa sababu niko hapa na receive blessing na mimi naomba tu receive hizi blessing pamoja. Yeah, na najua kila kitu itakuwa possible because you are our fans na hamjawahi tuangusha, si ndio? Wacha tuache mbuzi kwa hii boma na hata ikiwezekana iandikwe hapo, iandikwe Senior Dave fans. Na najua tutakuwa tunakuja hapa tunairekodi, tunasema Mungu alitenda mema, wakati saa hiyo maybe itakuwa na kama mbuzi kama 10, si ndio? Yeah, at least najua hata Baba Fredrick hiyo kitu itafanya aishi kutukumbuka. Si ni kweli our fans, ama mnasemaje? Watu wanasemaje kwa comment? Ah, yeah.
Okay.
Light imeisha. Hata kama tuko kwa giza itabidi tu tuendelee, kwa sababu hatuwezi tukasimamisha juu ya kitu ambayo ati ni juu ya mwangaza. Si ni kweli, Mr. Director?
Yes sir.
Yeah, so ambia watu waendelee kusupport tupate mbuzi na ndio tuweze kuacha.
So guys, let's keep on supporting. Blessings za mzazi ni important sana.
Tujue Mbuzi ikifika uniambie.
Yeah, sure. Blessings za mzazi is very much important. Mi hata I wish mzae wangu angekuwa mama adhe. Sahii ningekuwa nachukua anything niko nayo. Na yani baraka tu za mzazi, and you can see Freddy is here. Angekuwa account yake ingekuwa yeye ndiye angekuwa anabariki wazazi wake, but sahii tunaomba tu mtu support in this venture. Let's support. Naona hata kuna jamaa amesema hapa challenge ya 50-50. We are 11, na watu wamesikia pesa wametoka mbio. Watu wamesikia pesa wamehama.
Wamekuwa murife. Don't run. Why are you running? Let's support, tupokee, let's partake this blessing. Unajua blessings zingine zinakuanga za maana sana. Hakuna kitu important kwa maisha kama mzazi kuambia asanti. Mi kuna siku moja mzee fulani nikakutana naye akaniambia, ukiona uko na kidogo na unaweza patia mzazi, kindly just give it to them. Wazazi they are our second gods on earth. Hao ndio Mungu wetu wa pili hapa duniani. Na blessings za wazazi wanasema zinakuanga very very, hiyo bond ya blessing ya mzazi inabarikingi kizazi chako chote. So you never know the seed you are planting right now. I think acha nione kama tumefikisha gas na mbuzi. Gas na mbuzi. So guys, tuko na, I think tumefikisha na watu wana pledge lakini hawatumi bana. Tumefikisha hapa 656,527. 6527. I think you unaweza buy complete gas na ka super drum ka 2K maybe. So let's continue supporting. Let's continue supporting. Ni Mungu anajua penye unatoa na Mungu anajua njia ya kubariki. Oh, mtu anasema anamulika mapua yangu. Mapua yangu si kubwa. So guys, let's continue supporting. Huyu anaitwa nani? Carol Wanjiku. Pastor Joshua na Ndolo na Nyaga wamefika Thika ama I think wako njiani au wako njiani juu mission iliisha, tulipata Mama Freddy and yeah. So that's the going. Let's support, let's keep on supporting. Let's keep on supporting. Mi nasemanga tu mama na baba, mama na baba. These are so important. They are prudent people in someone's life. Ukiona mtu anakaa na wazazi wake vizuri, ukiona mtu anakaa na wazazi wake vizuri, yeah, anaitwa Shalin Kandi, nyumba zibomolewe. Nyumba zibomolewe, sure. Sure. Wanasemanga everything goes in progress. Wanasemanga kila kitu kiko na wakati wake. I'm sure that will happen.
So Mr. Dante, tell our fans, eh?
Yeah. Yes, sir.
Wazazi wanataka kwenda kulala. Unajua masaa pia imeenda sana.
Ni ukweli.
So guys, let me talk to them.
Kindly do so.
At least tukiendelea, si ndio?
Yes.
So guys, kulingana na masaa naona hapa ni 10:30 na wazazi wetu najua masaa imefika ya kwenda kulala, na pia tunaelewa hawajarecover ile sana. So mi nawaambia tu tafadhali, kama uko hapo manzi and you feel like unaweza taka kuwa support, just send your support through hii namba tumepin hapa. Yes, 0707967032. Just support with what you have. At least anaona size zimefika ngapi? Naona zimefika Yeah, zimefika 75 7500.
Yes.
Si at least tufikishe 10K, tuachie ka 10K na najua watakuwa wamefurahia sana. So guys, do that, do that man. Kama unani watch, please, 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 of your kindness. Tafadhali, tafadhali watu wangu, nataka niweze kurelease wazazi waende wakalale. Masaa imeenda sana.
Very important. Unajua hawajazoea kama sisi.
Yeah, so alafu Dante, Yeah, Freddy Dave, thank you. I'm support you. Don't want to give me spana. Nani huyo anaitisha spana? Si ukuje nikupee Rosemary. Spana ndio hiyo nimekupatia. Lakini na wewe nikikupea spana usitoe watu. Kuna wale ninanyang'anya spana juu nawapea spana wanatoa watu. Yeah. So guys, I think mumeweza kusikia ile kitu ambayo inaendelea. I think watu wataweza kusupport. Wacha nione kama tumeweza kuifikisha 10K. At least guys, we have 80,000 right away. And I think tukiweza kupatia wazazi hiyo, kuna vile wanaweza ikawasaidia pahali, si ni kweli?
Ni kweli, yeah.
Kwa sababu hiyo ndio mafans wameweza kusupport nayo, na pia tunashukuru sana, si ni kweli?
Yes, sir.
So I think tukiweza kuwapatia, sijui kama kuna mtu ameongeza 2,000 ifike 10,000. Sijaona, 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 na nikiangalia masaa imeenda. So guys, tumeweza kusupport Mama Fredrick na Baba Fredrick na 8000 na tutaweza kuwatumia unless kukuwe kuna mtu mwingine ataongeza ifike maybe 10,000, si ni kweli?
Mi najua kuna mtu bado ako M-Pesa.
Yeah, so for now sijaona, na pia tunasema ni asante. I think tunaweza cut live, ni kweli?
Yeah, sure.
Mr. Fredrick, what will you say?
Yes.
Oh, ile kitu nitasema, tumeshukuru kwa mafans na tumeshukuru kwa Mungu. Masaa imeenda sana na usiku ni wa kulala. So kwa wale ambao wamepata time na hawajasahau na pin yao ya M-Pesa na wamefanya kitu, si mbarikiwe,
Wabarikiwe sana.
wabarikiwe kwa sababu kupata mtu vile mmejitolea kusaidia almost kila siku, hii imekuwa almost kila siku, iko sawa na itaenda hivyo, haitaenda in vain.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Itakuja, mtakuja kuzidishiwa na Mwenyezi Mungu. So kuna ile kitu ingine pia nilikuwa nimeona wakati nilikuwa nahitaji usaidizi ya kina Senior Dave. Kuna kitu niliweza kuangalia, kunotice, nilijua ni vile sikuwa in charge ya hiyo investigation, but there's something I noticed ambaye sitasema saa hii, maybe nitakwambia baadaye. Kuna kitu niliona kati yetu ya ambaye tulikuwa tunafanya hiyo kazi.
Uliona nini?
Siwezi sema saa hii, nimesema hivyo,
Lakini si usaliti ilikuwa kati ya hiyo,
nimesema sitasema saa hii.
na si mtu alikukasirisha. Najua ungetuambia tu ndio tujue, ama ni aje?
Ah, ah,
Usituwekee chai.
no, nitakuja kukuambia wakati ukifika.
Ehe.
Aongei nitoke.
Najua Mr. Fredrick anapenda kuniongeleza in zinaitagwa in historical what?
Basi. Rhetoric in
Ati in parable. Ni
In parables.
parable.
sawa, ni sawa, ni sawa hivyo. So
So guys, I think hapa kuna shida. Ukisikia Fredrick akisema kuna kitu aliona, sijui ni nini hiyo yenye hataki kutuambia. Watu watype kwa comment atuambie, si ndio?
We, acha hiyo.
Watu wanasema utuambie, lazima utuambie. So guys, continue supporting. Tuko hapa tuna buy time at least manzi.
Eh,
Naona tunaelekea pesa ngapi? Tunaelekea 9000. Tufike 10K at least tuachie wazazi ka 10K, si ndio? Hiyo ni blessing tutaweza kuipata from God manzi.
Sure. That's a very blessed.
mm,
Si ndio? So guys, only one person remaining to tufike ka 10K. Tuondokee hii maneno. Si ndio?
mm,
Hapo nani baba Freddy atanunua kabuzi na mama anunuliwe kagas na kakiti.
Mbuzi, kagas,
Hata kama ni kale ka nini ka plastic.
iti, kakiti moto, kakiti moto, aya plastic itachomeka, itachomeka.
Si ndio? Kako sawa. Unajua etwa harere kinyira. Yes guys, continue. Mr. Fredrick, watu wanasema utuambie.
mm, mm.
Unajua Mr. Fredrick, mimi ni mtu napenda chai sana.
Chai,
Mimi napenda chai sana. Shida ni nini?
unataka chai?
Niambie chai. Chai ni udaku.
Udaku. Ah, ah.
Hiyo kitu uliona acha nijue saa hii.
Nikisema sisemi saa hii, sisemi saa hii.
Ehe. Yes.
Eh, but kuna kitu niliweza kunotice ambaye
So guys,
Ama inanihusu mimi Freddy.
unafaa ukuwe nayo very careful, kwa sababu inaweza enda hivyo ujikute umerudi nyumbani. So be very very careful and unajua mtu after umesaidika hivyo, ukianza kuongea labda mtu anasema unaongea hivyo juu umesaidika, but sijasema ni nini, ni mimi najua, lakini wakati ukifika nitakwambia nilikuwa namaanisha hivi.
Utaniambia ilikuwa unamaanisha hivi.
Yes.
So guys, manzesi tufikishe at least hata kakue ka 15K walai ama ka 10K. My guys, don't disappoint us man. Oh my God. But ni sawa. Aha, tunaelewa guys. Mmekuwa mkitusupport na hamjawahi choka since we started this mission na mpaka saa hii naona kuna mtu amefikisha 10K anaitwa Jared Ogeto. Yeah, imefika 10K.
Jared Ogeto hata jana
Ehe.
alifanya vizuri sana, is a true friend.
Yes.
Jana nilisoma jina yake, naweza kumkumbuka. Kama hakutoa 500 alitoa 15.
Kuna mwenye amesema atatuma, tunagoja atume.
Mm.
Yeah, we can't nini, tunagoja utume ndio mambo ikuwe sawa.
Mm. Okay.
So Mr. Fredrick, umeniambia nikicheza nitarudi nyumbani.
Ukicheza utarudi kulima Murang'a.
Nitaenda pale Murang'a kwetu.
So
Hakuna shamba ya kulima. Si uliona my mom alifukuzwa?
Juu hatutaki uende huko, you have to be very very careful. Our friendship nimeona ni kitu ya muhimu sana. So nikiona kitu, ile kitu ambayo inaweza kufanya mambo yako isikuwe mzuri, lazima nikwambie. So hiyo nitafute,
Kutafute.
Nitafute. Sasa wewe ndio utawaambia mafans ilikuwa nini. Yeah.
Ah, kuna mtu anasema Dave, ni wewe unaambiwa kuwa na manners, ulimkosea Doro. Eh?
Eh?
Yaani kweli nilimkosea Doro? Kuna pahali nilimkosea?
Hapana, wewe unajua hizo maswali unaniuliza ni kama unataka kujua, unataka niseme ile kitu ambayo nimesema sitaongelea saa hii. Eh? So kila kitu najua itakuwa sawa.
Okay. Kama basi utakuja kuniambia, mimi nitangoja tu siku ifike na najua utakuja kuniambia, si ni kweli?
Yeah.
Yeah, to our parents, I think masaa naona imeenda sana. Hatufai kuwaweka nje sana. Damu yao si kama yetu. Yeah, wanafaa ende wa relax kwa sababu hata nasikia kabaridi kameanza kuingia, si ni kweli?
Ni kweli.
So I think my fans tumefunga na nikiangalia tumefunga na 10,000. Yeah, tumefunga na 10,000 na kila kitu itakuwa sawa. So 10,500 ndizo tumeweza kufunga nazo. So my fans, mambo ikikuwa sawa, in case hata kukuwe na fan anataka kusupport, you just call me, tell me, niweze kukupatia namba ya Baba Fredrick and utaweza kumrushia hapo, si ni kweli? Yeah. So mom, bye, say bye.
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 Aha. Daddy, kuna kitu kingine ungetaka kuambia mafans?
Yes.
Wamekusupport na 10K kwa hii familia.
Yes. Nimesema Manchester for those who assist us with something, God bless us. Yeah.
Okay. Thank you.
Yeah.
God bless you also.
Yes.
Mimi na tunaweza kosa kuonana tena kwa sababu nitatoka asubuhi na mapema sana. Simwacho salama.
Yeah, salama.
Yes. So Dante,
Hai na Mungu.
Yes.
I think tutakati live kwanza.
Baba, lakini salama sana.
Salama.
Tunawapenda, we are a family.
Ndio. Ndio.
Mimi ni brother mdogo wa Freddy. Ah, mimi ni second last.
Second, Yes.
Second nafuata huyo mwenye ni second last ama mimi ndio second last. Huyo mdogo ananifuata.
Yeah.
Yeah. Freddy, uko na bro bana, I'm here.
Asante.
So Mr. Fredrick, I think kila kitu itakuwa sawa, si ndio?
Yes, sir.
So bye guys, we love you. And we salute you. Kwaheri. Takuonana. Bye bye. Yes, safe journey. Yeah, sisi tumeenda tumemaliza mission huku kwa kina Fredrick.
Ndio, tuombee journey mercies.
Just remember to pray for us. Tutatoka asubuhi na mapema na tukifika tutaweza kuupdate tumefika, si ndio? So guys, bye bye, bye bye, bye bye. We love you. We salute you. Kwaheri la kuonana.